Ina kila kitu, ina gesi nchi yetu. Hii gesi inapelekwa nje. Nani ambaye alituambia Polepole kila kitu kipo ndani ya nchi, na yeye alikuwa kwenye mfumo. Nini tusichokubali sisi wa Tanzania? Tukubali kuteseka kwa muda wa mwezi miwili kurudisha pale ambapo tumepaharibu, lakini tunapata uhuru wetu kutoka kwa mkoloni namba 2, mtu mweusi. Nini tusichokitaka? Huyu ni mkoloni ambaye amejivisha vazi jeusi na anatutesa kiasi. Afadhali hata tungejua tuna mkoloni mweupe, tungejua angetupa elimu, lakini angetupa elimu ambayo leo hii tunaona nchi zingine zinaendelea. Tanzania hatujapewa elimu, hatujapewa chochote, bado tunasema tuendelee kukubali kuwa na mtu ambaye si mzalendo ndani ya nchi. Hili swala hatutalikubali ndani ya miaka 4 ni mingi sana kuendelea kuiongoza nchi yetu. Mikataba mingapi atasaini ndani ya miaka 4? Ni nini tukifanya makosa kumwacha mtu akae ndani ya miaka 4, kumwacha huyu mtu asaini mikataba ambayo itatutesa miaka yote? DP World hiyo aliyoiweka hapo, kutokana na kama sasa hivi juzi alikuja akituambia petroli ni shilingi 8,000. Niambieni ule mkataba wa DP World huyu mama aliusoma? Watanzania nini tusichokijua? Kama mkataba wa DP World ulikuja, huyu mama hakuusoma, alitaka tu usainiwe tu ili apate pesa. Leo hii umekuja eti anaambiwa eti kwamba petroli ni shilingi 8,000, anakuja kujikolekti anasema ni shilingi 800. Tuna rais sisi? Mtatuambiaje tusitoke? Mtatuambiaje tusimtoe? Wazanzibari, mchukueni huu ozo wenu, kaeni nao, na muungano hatutaki. Maalim Seif alifanikiwa kuingia pale na Ikulu kwa kukataa muungano, na sisi tutafanikiwa kuichukua nchi yetu kwa kukataa muungano. Muungano hatuutaki, hatutaki, hatutaki muungano, bakini nao nyinyi. Na kwa nini sasa hivi Wazanzibari mnataka swala la muungano? Kwa nini sasa hivi Wazanzibari mnataka swala la muungano? Sisi hatuutaki muungano, bakini nao nyinyi muungano, na sisi hatuutaki huu muungano. Kama mbwai na iwe mbwai. Tanzania hatutaki muungano. Mimi mzalendo, nimezaliwa Tanzania, sitaki muungano. Muungano ubaki ufe, hatuna faida nao. Kuna Mtanzania ananufaika na muungano? Hatuna muungano, hatuna faida yoyote na muungano. Hiki ndio chanzo cha yote, muungano ndio chanzo mpaka Samia anafika hapa. Chanzo cha huu muungano ndio tunakuwa na mawaziri hawana mbele wala nyuma, hawafikirii. Tuna mbunge hata anaenda kusema tembo tembo eti tuwafanye tembo wasizaliane sana. Tuna wabunge sisi, tuna bunge pale anasema tembo wasizaliane, ndio mnasema eti tuendelee kuvumilia miaka 4. Mbunge huyo anaenda kuongea upumbavu wa kiasi kile. Kuna wananchi wanateseka, hawana maji, hawana barabara, hakuna huduma za afya. Leo hii unaenda kuna nini? Samia kaingia, tukajua ataangalia wanawake na watoto. Samia kaingia madarakani, katoa tozo ya mtoto na mama, kaitoa. Huyu mama leo anaenda kuhangaika pale hospitali na mtoto hatibiwi kama zamani. Samia ana uchungu, hana uchungu na mwanamke mwenzie wala mtoto. Leo tutasemaje tuvumilie kuhusu Samia? Hatutaki huu muungano, hatuutaki. Kama Maalim Seif anaondoka mpaka anakufa, alisema muungano ufe, muungano ufe, hatutaki muungano. Wazanzibari mtatusamee katika hili, tupo kwa ajili ya kuipambania nchi yetu, tunaipambania nchi yetu na nyie pambanieni nchi yenu. Sisi safari hii tumesema hatutaki muungano, yaani kikubwa tutatoka barabarani, muungano ufe, na ili muungano ufe, na kama muungano utakufa, Rais Samia aondoke nchini kwetu, arudi huko alipotoka. Kaka, tukikubali kaka, miaka 4 ni mingi sana kaka. Omboy, nakwambia ukweli, miaka 4 ni mingi sana. Watatekwa wengi, na hivi Angela Kizigha yuko pale ndani, watatekwa wengi, watapoteza wengi. Angela Kizigha kaja pale kwa ajili ya kumalizia tu, na hawa CCM wasipokuwa na akili watauana wenyewe kwa wenyewe, lakini hilo ni lao. Ila sisi tunachotaka muungano hatuutaki. Watanzania muungano hatuutaki. Gen Z tunasema muungano hatuutaki. Muungano ubaki kwenu Zanzibar wenyewe. Muungano sisi hatuutaki, hatutaki muungano. Kama mbwai iwe mbwai, hivyo hivyo. Na kama humu tumeungana na wanaharakati wa Zanzibari, mtu samee kabisa, lakini mbwai iwe mbwai. Muungano hatuutaki.
Mtu anaongea pointi, mtu anaongea pointi, mtu anaongea pointi hivyo amumpe hata maua. Onyesheni support.
Tupo hapa, tupo hapa Zanzibari, tupo Zanzibari.
Mtu anaongea point hivyo, tumeni maua kwa Malcon, tumeni maua kwa Malcon. Mnataka maenzo mkatume maua kule kwenye watu wanatingisha makalio.
Wakati Wakati Maalim Seif anapambana na Zanzibar, nafikiri watu wengi walimuelewa, na ndio maana Maalim Seif alishinda nyakati zote kwa kuipigania Zanzibar, muungano usiwepo. Leo hii Wazanzibari nyinyi huu mnaona huu muungano ni sahihi kwa sababu Samia yuko hapa. Niwafumbueni tu niwaambieni la mbele. Atakapokuja mzalendo ndani ya nchi yetu, Mungu akatujalia, kama muungano huu nyinyi hamjafanikiwa kuondoa sasa hivi, Wazanzibari mtautafuta kuondoa muungano huu kwa jasho na kwa mtanikumbuka Wazanzibari. Kama mnashindwa na nyinyi kukaza hapo tulipofikia, tudai wote huu muungano uvunjike. Huu ndio wakati huu muungano uvunjike. Na ndio maana juzi bungeni wakawa na kanyagana kanyagana, huu muungano umekaa kibatili. Na huu muungano tukifanikiwa kuondoa, ndugu zangu, huu muungano ukiondoka, ina maana Zanzibar mtakuwa huru na sisi tutakuwa huru. Lakini mkiacha huu muungano mkaona kwa sababu Samia yupo huku, lakini kesho mtalikumbuka hili atakapokuja rais kama Magufuli nchini kwetu, mzalendo mwenye kupenda nchi na mwenye kuiona nchi inahitaji nini, hakikisheni nyinyi mtajitafutia umeme mahali ambapo hamjui mtakapoupata. Mlimsikia Samueli alivyosema. Samueli alisemaje? Mkizingua tunakata umeme. Sasa hebu jifikirieni leo hii endapo tukapata mzalendo kwa haya yaliyotokea, tumeongozwa na Mzanzibari na akatutesa kiasi hichi, huyu mzalendo wetu huku Tanzania atahakikisha anawafanyia nyinyi surprise ambayo nyinyi mtataka tena muungano uvunjike. Hawatataka muungano uvunjike. Safari hii Wazanzibari tuungane sote katika hili, daini huko maandamano na sisi huko maandamano, muungano uvunjike. Muungano huu uvunjike mapema. Huu ndio muda wa kudai muungano huu, muungano uvunjike. TunduLissu anaingia jela, halizungumza hili. Hatuwezi kutawaliwa na mtu ambaye akatoka sehemu nyingine atakuwa hana uchungu. Mimi leo nikaenda kutawala Zanzibar, nitakuwa sina uchungu na Zanzibar. Leo Mzanzibari akija kutawala huku, atakuwa hana uchungu na huku. Huu muungano haufai. Nyinyi CCM machawa mnaopewa pesa, kumbukeni hii kuna kesho na watoto wenu mnaokazania kuangalia matumbo yenu sasa hivi, lakini kumbukeni kuna kesho. Huu muungano kitaifa haufai. Mwaka 1995, Malecela, kama unanisikia, kuwa mkweli, hili swala mlikaa G5 na mlikataa swala la muungano. Nyerere alikuwepo, Nyerere akaja haraka haraka muungano akasema uendelee, lakini nyinyi mzee Malecela mlitaka huu muungano huu usiwepo kwenye wa kweli nyie CCM wa zamani, lakini leo hii wakatokea kina Kikwete wenye manufaa na Zanzibar, watu wengine wenye manufaa na Zanzibar wanataka muungano usivunjike. Muungano ndio chanzo cha sisi tutaingia barabarani. Hatutaki muungano wa Zanzibar, kaeni kwenu na sisi tukae kwetu. Hatuna faida na Zanzibar, msio na faida na nchini kwetu. Full stop. Kaeni kwenu na sisi tukae kwetu. Tunduma watatoka, watasema hakuna muungano. Mbeya watoke, hakuna muungano. Na hili ndio itakuwa ni sababu. Kama hakuna muungano, ina maana huyu rais ametoka huko, alitakiwa awe ni rais wa muungano. Inakuwaje anakuwa rais wa Tanzania? Kama Samia alikuja kutawala Tanzania, okay, katiba inasema anakuwa makamu, lakini hii katiba ndio tunasema ni mbovu. Okay, sawa, katiba tulisema no reform no election, lakini tuliposema no reform no election tulifanikiwa. Nuvas, siku tatu tuliondoa serikali madarakani. Samia alikimbia nchi, machawa walikimbia nchi, nafikiri mliona. Lakini safari hii sio siku tatu. Hichi kidonda hakiponi abadani, hichi kidonda kiponi. Aliyekufa si panya, wale waliokufa sio panya katika dunia hii, walikufa ni wanadamu kama sisi tunaopumua na wenye mchango ndani ya nchi, mkaamua kuwaua. Mpaka leo hii hatujui Polepole alipo, aliyekuwa anakuja kutueleza yote, na mkamwamua mumuondoe, mkajua tutanyamaza kimya. La Polepole tutaendelea kuliongea kila siku, masikioni yenu mtasikia swala la Polepole. Tunamtaka Polepole, tunamtaka Mdude, Mdude tunamtaka, Polepole tunamtaka, hatuelewi chochote wala hatutaki chochote. Tanzania sasa tumeamka, na sisi ndio jenzi wenyewe. Mkajua mmetuua wote, lakini hamkutuua wote. Kumbukeni hii sauti ndio ilikuwa sauti ya kipindi hicho. Sisi ndio tulisema tutatoka na tukatoka. Hii ndio sauti ilikuwepo enzi hizo na mpaka sasa hivi, na sisi ndio tulikuwepo. Gen Z ndio sisi, nyinyi ndio sisi, nyinyi simu walipewa visimu gani mliwapa? Pesa mliwapa simu gani? Makonda alisema watu hataandamana kwa sababu hawajalipwa pesa zao. Haya, tuliandamana. Haya, hizo pesa alitupa nani? Kwa nyinyi mliwafundisha vijana wenu waje watuue. Mliwatoa watu Zanzibar, kile kikundi kikaja kikaa kinapiga bunduki Dar es Salaam. Mkawatoa watu Uganda, wakawa wako Tunduma wanapiga bunduki, wanapiga bunduki Mbeya, wanapiga bunduki pembeni zenu mwa mikoa. Mkawa mmeweka watu kutoka Uganda wakawa wanapiga watu. Hili nani asiyelijua Mtanzania? Mkaua watu ambao hawana hatia hadi majumbani, wanawake wenye mimba, mkaua hadi wanawake ambao wamekaa tu ndani. Askari yule nani huyu wa barabarani, askari wa barabarani aliingia na trafiki, aliingia na bunduki 47 ndani za nyumba za watu.
Traffic.
Hili swala hakuliona, lile limekaa kiuchawi. Je, hili hakuliona dalili yule jaji? Hili jaji aliwekwa na nani? Kama anashindwa kuwa jaji kweli, kama kipindi hicho ndo alikuwa jaji, alikuwa anaitetea serikali, alikuwa ni jaji wa kiserikali, ina maana alikuwa ni jaji wa kimchongo. Kama sasa hivi tu anatoka hadharani na kumtetea Samia, ina maana hata kipindi hicho alikuwa ni jaji ambaye anatetea rais wa kipindi hicho. Hili liko wazi. Ina maana hapo anatufumbua kwamba hata kiongozi aliyekopo sasa hivi madarakani, jaji aliyekopo sasa hivi ni mchongo tu, yupo kwa ajili ya Samia. Hatutafika Watanzania kwa hali hii aliyotuonyesha Samia, hatutafika. Na tukisema tuendelee kukubali, tutaishia pabaya. Wazanzibari nyinyi mkiamuaga kudai, mkiamua kuingia kwenye maandamano, mnasimamaga kweli. Safari hii mnajifanya hamtaki, na itakapokwisha safari yetu hii, kilio chetu kitakapokaa chini na sisi tutawaangalieni mkilia peke yenu, kwa sababu hamtaki kusaidiana na sisi katika hili. Juzi tumeandamana, hamkutaka kuandamana, mmekaa kivyenu huko, mmekaa kivyenu. Tunadai uhuru, tunadai tumuondoe mkoloni namba 2. Huyu tukimuondoa, sheria, katiba, kila kitu kitakaa sawa, lakini mmekaa kimya. Wazanzibari hamtaki. Leo ujumbe senti na hapa Wazanzibari, kilio kitakuwa cha kwenu peke yenu.
Here. Nisikilizeni. Leo nitaongea kwa mara ya kwanza kuhusu maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Ninawaomba. Ili swala tusilipeleke kitoto. Malcolm ameongea mambo mengi kwa uchungu sana. Alafu kingine niwaambie kitu. Tunapokuja kwenye live za harakati, nisikilizeni wanaharakati. Mtu akiwa amepanda hapa juu na anaongea point, na wewe unaweza ukamgifti, mgifti. Msiende huko kwenye live za makalio ndo mnawagift, ndo mnaona kwamba acheni hizo mambo. Sapotianeni ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi. Nanisikia? Okay. Swala la mwezi wa 7 tarehe 7. Natamani tusilipushi kitoto. Kuanzia sasa hivi usiku huu. Kama unanisikia, ichukue tarehe 7 mwezi wa 7 sio kitoto. Ili nijue kwamba tuko pamoja, tunaelewana. Kila mmoja comment hapo chini tarehe 7 mwezi wa 7. Kila mmoja. Kila mmoja comment.